Sisi tunamwimbia.
Amen.
Tunamchezea.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah. Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Oh, tunakuchezea.
Amen. Amen.
Tunakuimbia.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Oh, tunakurukia.
Amen. Amen.
Tunakuchezea.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Amen.
Kainetab Jesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii nzuri ambayo umenipatia kuwa hapa. Naomba ya kwamba Bwana utawachilia neema yako na baraka zako, ili kwa muda ule nitakuwa hapa, watu hawa wabarikiwe kwa utukufu wa jina lako. Naomba kwa sababu ya kila mama, kila mzee, kila kijana aliye hapa, ya kwamba maombi ya Bwana, maisha yake itaweza kubadilika jioni hii ya leo. Hakuna yeyote ambaye ameingia katika ibada hii ambaye maisha yake itakuwa ya kawaida. Naomba ya kwamba wagonjwa watapona kwa jina la Yesu. Waliovunjika moyo watainuliwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Waliokata tamaa watapata tumaini kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa sababu wewe ni Mungu mwema.
Ndio.
Nakualika Bwana katika mkutano huu.
Yes.
Na ninaomba ya kwamba nisionekane, uonekane.
Ndio.
Na ni kwa jina la Kristo Yesu tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen. Na nimekuja kukuambia ya kwamba Mungu anakupenda.
Ak anyon amwaun ale Chamin Jehova.
Nimekuja kukuambia kwamba Mungu anakupenda.
Anyon alenjin chamin Jehova.
Na ndiposa Yesu, Mungu akatoa mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili wale wote ambao wamemwamini wasipotee, lakini wapate uzima wa milele.
Notok kicher werinyin inegen. Jesu Kristo weritab Jehova. Sikobit icheket cheiyan inendet komat kobetyo, Kobaten konyor sobondab koikeny.
Kwa hivyo upendo wa Mungu kwa mwanadamu ukakuwa mkubwa.
Chomyetab Jehova Koet en kipkosobe.
Wakati mwanadamu alikuwa amepotea katika dhambi.
Kingokobet kipkosobe en tengekto.
Biblia inasema katika Mwanzo ya kwamba mwanadamu alikuwa amepotea katika dhambi.
Komwae en Taunet kole Kiakobet kipkosobe en tengekto.
Lakini katika Yohana 3, Yohana aya ya 3, mlango wa 16, mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hiyo Mungu akamtoa mwanawe
Kobaten en Yohana 3, Yohana 3, 16 yotok, Koruketab 16. Kole amun en notok kole kicher Jehova werinyin inegen notok Jesu Kristo,
ambaye ni Yesu Kristo, ili wale ambao wataamini wasipotee, lakini wapate uzima wa milele.
sikobit cheiyan inendet komat kobetyo, Kobaten konyor sobondab koikeny.
Wanadamu walikuwa wamepotea kwa sababu ya dhambi.
Kiakobet kipkosobe en tengekto.
Kuanzia mwanguko wa mwanadamu ule wa kwanza anaitwa Adam, walipoasi Mungu na wakatoka katika shamba la Edeni.
Kong'eten kasartab Adam, Kingowendi ak kipkuturetab Jehova akoba
Naye Mungu kwa sababu ya upendo wake akaona ya kwamba sio vema awachilie mwanadamu.
Koamun en chomyetab Jehova Kole mamie kometo kipkosobe.
Naye Yesu akawacha kiti cha utukufu, akasema, nitaenda kule duniani, nikubali kufa ili niweze kukomboa mwanadamu.
Kometo Jeiso Kole awendi ng'weny, ayan ame Sikobit asor kipkosobe.
Na ndiposa siku ya leo nimekuja hapa kwa sababu ya upendo.
Notok raini Kanyon amun en chomyet.
Mimi sikujui wewe, mimi sijui historia yako, sijui kwenyu ni wapi, sijui baba yako, sijui mama yako, lakini kwa sababu ya upendo wa Yesu Mungu ameweza kutukutanisha hapa.
Mongenin inyendet. Mongen ele kikisichin, Mongen kong'wong, Mongen babang'ung, Mongen kameng'ung, Kobaten amun en chomyetab Jesu Kokatuyech en ireu raini.
Na kama tuna sababu ya kujivuna,
Kot komi amune nekekosengei raini,
tujivune kwa sababu ya Yesu, tujivune kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu upendo wake hauna matajiri peke yao, masikini hata wawekwe kando.
ikaskei amun en Jesu, Ikaskei amun en chomyenyin, Amun chomyenyin komokere mokorek icheken, Kole mondei taban chebo
Upendo huu ulifikia matajiri, upendo huu unafikia maskini, upendo huu unafikia yule ameoa, hata yule hajaoa, yule ana wazazi, hata yule ambaye hana wazazi.
Kinam mokorek, akonam chemotinye kiy, akonyor ak netom Tinye sigik, Ak nemotinye sigik.
Kwa hivyo Yesu mwana wa Mungu, upendo wake ni wa ajabu.
Jesu weritab Jehova, Kobo kwong'et chomyenyin.
Na Mungu linasema ya kwamba mahali popote Yesu alienda, kwa sababu Yesu ni upendo, Mambo mazuri.
Mwoe ng'alekab Jehova yekiwo Jesu, Koamun chomyet Jesu, Kokiyai tuguk chemiachen.
Alipotembea akapata wagonjwa, wagonjwa wakapona.
Kingonyor chemiondos. Kokisob ichek.
Akatembea siku moja katika Bethsaida, Katika Yohana 5 aya ya kwanza kuendelea, Akakuta mtu amesumbuka, mtu ambaye miaka 38 alikuwa amekata tamaa, yeye alikuwa hawezi, lakini alipokutana na Yesu akaamuka katika udhaifu wa ugonjwa kwa sababu ya upendo wa msalaba.
Kiwo ole kikuren Bethsaida. En Yohana 5. Kurget netai ketestai. Konyor chi nekiakoimak. Nekiakomeny kenyisiek Kiakomakot Kimakomuche. Kobaten kiotuiyo ak Jeiso. Kong'et en miondo nekitinye. Amun en chomyetab tamirmiriet.
Yesu akabadilisha maisha yake.
Kotochi Jehova sobeng'ung.
Miaka 38 sio miaka kidogo, ni miaka mingi.
Kenyisiek 38. Ma kenyisiek tuten chon. Kenyisiek chechang.
Lakini mtu huyu akakuwa pale, hakuna mtu angemsaidia.
Kobaten kimi chichotok yoton. Mami chi nekitotoreti.
Waliokuwa marafiki labda walimkaisha wakachoka, waliokuwa familia labda walimpeleka wakachoka, lakini Yesu alipofika akadhihirisha upendo kwa maisha yake.
Cheki choronokchik. Ko king'etita inendet. Chekibo family nenywan. Kokimut bokong'etyo. Kingoit Jeiso. Kobor chomyet en sobenyin.
Yule mtu akaamuka, akachukua godoro lake, kwa sababu Yesu upendo wake unaondoa kila udhaifu, unaondoa magonjwa katika jina la Yesu.
Kong'et chichikai. Konam ngorienyin. Amun Jeiso ko chomyet. Konyochin kat chi age tugul. Isto mionwogik en kainetab Jeiso.
Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Pirchin Jehova eut.
Upendo wa Yesu, kama wewe ni mjane, upendo wa Yesu ukifika kwako unabadilisha hali, unakuwa na furaha, unakuwa na amani, unakuwa na tumaini.
Chomyetab Jeiso. Kot ko ima chi nemotinye Yeityi chomyetab Jehova. Kowoleni sobeng'ung. Ak iboiboitu. Ak inyoru kalyet. Ak inyoru komong'unet.
Labda unanisikiliza siku ya leo, haujui utakula nini, haujui utakunywa nini, haujui watoto wako watasoma nini, lakini siku ya leo upendo wa Yesu ukifika katika maisha yako unabadilisha shida, unabadilisha umasikini na unakutenganisha na mambo yote ambayo hudhoofisha mwanadamu.
Ikoson en raini. Mengen kole iome nee. Mengen kole iye nee. Mengen kole somanen Kobaten raini. Chomyetab Jeiso. Kowoleni sobeng'ung. Kowoleni tabut Isto bananda. Ak komutin. Ak kosten en tuguk chewoleni sobetab kipkosobe.
Salimia jirani yako kama unanisikiliza.
Ikat nyoru
Salimia jirani yako, mwambie upendo wa Yesu ni upendo ambao haukomi, upendo
Ilei chomyetab Jehova. Ko chomyet nematinye kakiwango.
unafikia wenye dhambi.
Koityin ot biik chetinye tengekto.
Naomba Rigobert anisomee kitabu cha Luka, Luka 19.
Ama somanwok kitabutab Luka. Luka 19.
Nataka tuone upendo wa Yesu vile ulivyofikia mtu alikuwa anaitwa Zakayo.
Keker chomyetab Jehova. Kekas chito nekikuren Zakayo.
Ukiweza kusoma na lugha yenu na lugha ya Kiswahili itakuwa baraka katika jina.
Ndakisomanen ya kutit koiku berurto en kainetab Jesu.
Amen. Tusikie vile Yesu alivyoonyesha upendo kwa mtu alikuwa mwenye dhambi na mtu ambaye hakuwa mzuri katika kijiji.
Amen.
Na ndiposa siku ya leo nitakapokuwa ninatoka hapa, lazima uende ubadilishe kwenyu.
Yamondoi en ireu raini. Ibe iwelel kong'wong.
Wewe ukitoka kwa huu mkutano, uende ubadilishe jamii yako, ubadilishe kijiji hiki, Mungu aonekane katika jina la Yesu.
Yeimong'u en tuyani. Ibe iwelel ot biikab kokwet. Iwelel ot kokwoni. Kotok Jehova en kainetab Jesu.
Amen. Somee.
Luka 19 inasema kwamba naye alipoingia Yeriko,
Naye alipoingia Yeriko,
alipita katikati yake.
alipita katikati ya Yeriko.
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo,
Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watosha ushuru, naye alikuwa ni tajiri.
mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu.
Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu.
Ni mtu wa namna gani?
Ni mtu wa namna gani?
Asiweze kwa sababu
Asiweze kwa sababu
ya umati wa watu,
ya umati wa watu, na ni mfupi wa kimo.
na ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio,
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona Yesu,
akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipita njia ile.
kwa sababu atakuja kuipita njia ile.
Naye Yesu alipofika mahali pale,
Naye Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa sababu leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
alitazama juu, akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Hata watu walipoona
Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, Yesu ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini,
nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu
na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, nitamrudishia mara nne.
kwa hila, nitamrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye kwa sababu ni mwana wa Ibrahimu.
nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, mlango wa 10,
kwa kuwa mwana wa Adamu
kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Waliposikia hayo,
Asante kwa sababu ya hilo neno.
Amen.
Asante kwa sababu ya hilo neno.
Kongoi amun en ng'olionotok.
Neno la Mungu limetuambia mtu aliyekuwa anaitwa Zakayo.
Komwa Bible kome chito nekikuren Zakayo.
Bible imesema alikuwa mtosha ushuru,
Kole kiki chito chi nekiibe aisurut.
mtu ambaye alikuwa ni mkubwa, labda katika serikali hiyo ya siku hiyo ya Warumi, alikuwa mtosha ushuru.
Ki chi nekiyo en serikalit notok kibo Romanik. Ki chito nekiibe aisurut.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Zakayo alikuwa mfupi wa kimo, alikuwa mfupi sana, lakini akaangalia akasema, mimi nimesikia habari ya Yesu na ningependa kumuona Yesu.
Komwa Bible komie kole kinwach Zakayo kabisa. Kinwach Zakayo kabisa. Kokere kole ii koakas akobo Jeiso ak amaker Jeiso nitok.
Lakini Zakayo alikuwa kijana mdogo, alikuwa mzee, lakini mfupi wa kimo.
Kobaten Zakayo ko ki chi nekinwach. Ki boyot nekinwach. Nekinwach kabisa.
Bible inasema akasema ya kwamba nitatangulia niende mbele mahali ambapo Yesu atakapokuwa anapita.
Komwa Bible komie kole kole andoitoi awo tai yuno
Sasa Yesu akakuwa akipita, Yesu akakuwa akipita.
ye Zakayo. Kibule Jeiso. Kinyokwendi Jeiso.
Alipokuwa akipita, Biblia inasema ya kwamba Zakayo akapanda juu ya mti na akasema ya kwamba leo nitatangulia huko, ili nikifika huko Yesu atakapokuwa anapita niweze kumtazama.
Kikwendi Jeiso ii. Komwa komie kole konyo kolany Zakayo ketit barak akomwa kole andoitoi tai yun. Yait yun ii yenyone Jeiso kokeron.
Alipokuwa akienda akapata Zakayo.
Kingwendi konyor Zakayo.
Zakayo akiwa juu ya mti akamtazama, akamwambia Zakayo, wewe teremuka juu ya mti.
Kole Zakayo imi ketit barak ii. Koker komie. Kolechi Zakayo rekun en ketit.
Zakayo akateremuka juu ya mti, naye Yesu akasema ya kwamba mimi nitaenda kwa Zakayo.
Korek Zakayo en ketit. Komwa Jeiso kole ii awendi kap Zakayo.
Na akafika kwa Zakayo.
Akwo baka kotab Zakayo.
Alipofika kwa nyumba ya Zakayo, yeye
Kingoit kotab Zakayo kotobotyo.
akaketi katika nyumba ya Zakayo, akaanza kukula.
Kotobotyo kotab Zakayo. Akwomis ak Zakayo.
Watu wakalalamika, watu wakanung'unika, wakasema huyu Yesu anaenda kukula na watosha ushuru, anaenda kukula na watu wenye dhambi.
Konam konyoso biik. Konyoso bichu kai. Kole Jeiso ni kole bokwomis ak biik cheibe ushurut bokwomis ak biik chetinye tengekto.
Lakini Yesu akasema, mimi nilikuja kutafuta kilichopotea na
Komwa Jeiso kole ii kole kianyon nyacheng